Bi Fathia, kitu gani kilikupa moyo wa kujitolea bila woga, na kuna aina yoyote ya udhalilishaji ambayo umekumbana nayo katika harakati zako za siasa, na ni matukio gani makubwa niseme yalikuwa mazito kwako ambayo kamwe hutoweza kuyasahau katika siasa? Karibu.
Asante Bi Salma. Kwa kweli cha kwanza kilichonivutia nijiunge na siasa ni sera ambayo misimamo ile mpaka leo inaendelea ya kuidai Zanzibar yenye mamlaka kamili. Na kuhusu kutokuwa na hofu, najua kwamba unapoingia katika jambo la siasa kila kitu kitakukuta, utapigwa, utateswa, utauliwa, utafungwa, kila kitu. Kwa hiyo nilipoamua kujiunga na mshawishi mkubwa, kusema kweli na haki, niseme kweli, marehemu mume wangu Babu Aule alinishawishi sana. Shaona, kwa sababu nilikuwa sifahamu kwanza nini. Aliponielimisha kwamba kuna moja mbili tatu ndo azma ya chama hichi, nikamwambia huko mume wangu, mimi naingia kichwa kichwa, akaambia nenda mke wangu na nani. Kwa hiyo katika hapo sikushtuka sana kwa chochote kitakachonikuta katika kudai haki, na nilisimama kwa moyo mmoja, ndio maana nikatoka hofu. Naomba nielezee mawili tu katika, nina mengi lakini mengine tuyabanie jamani, yamebanika yabanike. Moja, katika tukio ambalo Bi Salma alilieleza la mahakamani, enzi ya kesi ya kina Babu Juma hapo Buni na kina Mzee Machano, Bi Zulekha na wengineo 18 wale. Kama kawaida watu tunakwenda mahakamani kusikiliza kuhusu kesi za wenzetu. Siku hiyo sasa maaskari wakatuambia nyote muondoke mkakae pembeni huko, tutakuletea spika mtasikiliza huko huko. Tukaridhia. Mimi binafsi na kundi la wenzangu tukakaa upande wa Mnazi Mmoja hospitali, usawa na hapa alipojenga Dodoma, sijui maeneo ya pale ndio mpotuweka askari pale. Tukakaa tunasubiri maspika yaje. Badala ya maspika yakaja mabomu. Wenzetu, nasema ukweli jamani, ndio kawaida yangu, wenzetu wote walikimbia, tukabakia barabara ile, sio mnaita ndio Maisara, sio nini, peke yetu watu wawili tu, baada ya mimi na mwenzangu Best Buda yupo hapa, mtu wa protocol Buda, mnamjua nyote. Tulibaki mimi na yeye, tukiyakwepa mabomu utafikiri tunacheza nage. Mwisho nikamwambia, wewe unapiga mabomu ya nini? Piga risasi hapa. Nikafunua kifua changu nikamwambia piga risasi. Tayari washanijaa tupu, sielewi chochote. Sasa bahati mbaya iliyotokea, kuna mtu pembeni kaanguka pale, huku watu washakwenda mbio, ikabidi na wale askari wakastop kwanza yale mabomu. Nikaita wale wenzetu na Besti akapiga kelele, jamani njooni, kaja kumbeba yule bibi. Sasa mimi sijui nilijisahau au vipi, na askari wako kwenye kibanda cha Coca-Cola kule. Katika kumnyanyua yule mama, mimi inabidi nikamate ile nguo yake ili kumstiri hali. Askari anamtizama tu. Kufika usawa wao pale, akaambia nyinyi pelekeni mgonjwa, wewe utabaki. Sasa tukupige risasi, tukupige nini? Nikamwambia mtakavyoamua mimi sawa tu. Wakati huo nimeshaekwa chini na sikukaa kwa hiari yangu. Ni maneno watu wa mjini, nimekatwa mtama nikakaa bila kukusudia. Basi wakaamua sasa wale wakaanza kunipiga kwanza, kuanzia pale Mnazi Mmoja hospitali Wima, marehemu Bi Amina, Amina Popo maarufu, Allah amrahamu, ananipigia kelele kwamba nisiwajibu wale askari. Sasa mimi naila kupigwa mwili wangu, alafu sijui nilie wewe, no, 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 no. Nakuwa nganga kweli kweli, sitaki maumivu na yaje tu. Nikabidi sasa nguvu yangu ilikuwa inaishia mimi kuwatukana tu wale, maana sina uwezo wa kuwapiga. Ndio Bi Amina akanambia usiwajibu, yeye alikuwa pande gani nasikia sauti. Sasa kufika karibu na Victoria Garden pale, tayari kina Babu Juma na wenzie wanaletwa king'ora kwenda mahakamani. Ikabidi sasa wale maaskari wanipeleke hii njia ambayo moja kwa moja natokea hospitali ya Global, sijui nadhani. Sasa huku nyuma likatokea kundi la vijana wa kiume shababi wengi tu, Ikawa lengo lao wanakuja kuniokoa kile kipigo ninachopigwa na wale maaskari. So kwa napelekwa kwa bi harusi, napigwa magongo, mateke, mpaka akatokea askari mmoja akaambia, jamani, mwanamke msimpige kiasi hichi. Hawaelewi. Sasa wakati tunakata kuelekea huko tunakosema pembeni ya Victoria Garden, wakatokea maaskari mbele yetu ambao tayari washafahamu madude yao kuzuia machozi haya, wakarembea bomu ili kufukuza nani wale vijana walikuwa wanafuata nyuma. Sasa ile bomu bahati mbaya inakuja huku niliko, na wale washavaa madude yao huku washakimbia, niko mie. Subhanallah,